Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo ni tarehe 27 mwezi wa 12 2021. Hapa katika eneo la Butiama Vingunguti kuna zoezi ambalo linaendelea hapa la kutoa au kufukua miili ya marehemu ambao wamezikwa maeneo haya. Hii yote ni kwa sababu ya hali ya hewa ambayo imejitokeza hivi karibuni na mvua ambazo zimejitokeza hivi karibuni na kusababisha hali ya hewa kuwa mbaya katika mto huu wa Msimbazi, na ambapo makaburi mengi ambayo yako katika maeneo haya yanaondolewa na maji ambayo yanatoka katika mto huu wa Msimbazi. Basi ungana nasi moja kwa moja.
Mimi naitwa Edith Salustian Matenga.
Pole.
Wamesema pale ndugu yangu hawamuoni. Wanataka tu watupatie mchanga twende tukahifadhi mchanga. Mwanao mtoto wa kwake yule pale ameshapatikana. Josefu yule pale Michael, baba mtu ndio yule pale. Na walizikwa wamepishana siku hizi. Lakini sasa wao wanatuambia tu kirahisi, yaani bora wangetutoa alafu watudanganye watupe hata ule mchanga. Lakini wananiambia kwamba haiwezekani. Kweli chini hujafika. Watuambie tulete bulldozer basi kama inashindikana.
Zoezi mnalionaje lakini?
Zoezi ni gumu kwa staili hii kwa sababu bado wameshanikatisha tamaa. Siwezi kupata mwili wa ndugu yangu mpaka nikiupata ndio nitatoa majibu. Sijauona uongozi bado. Ndio kwanza nimetoka kule nilikuwa nasikia kinachofanyika ikabidi niwafuate.
Mimi kwa jina naitwa Suzana Vitus Makota, ni mwenyeji wa Lindi na wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo hapa tarehe 23 ndio nimekuja hapa nikakuta zoezi la kuandikisha.
Yaani ingekuwa yule pale wamepishana mwaka.
Kwa hiyo nikaandikisha babangu mzazi na kakaangu wa kwanza kuzaliwa, ni ambaye ni babangu mzazi Vitus Cletus Makota na Christopher Vitus Cletus Makota.
Umepata miili?
Mwili nimepata mwili mmoja wa babangu mzazi ambaye ndio mzee Vitus Cletus Makota. Huyu wa kakaangu bado anasema kama hivyo mpaka sasa hivi, mpaka hawajapata chochote. Ndio tunasubiria. Mwili wa baba tumeshaweka kwenye jeneza, upo kwenye gari pale. Kwa hiyo tunaenda kuzika wenyewe Nachingwea Lindi.
Mnaenda kuzika wenyewe wenyewe.
Na walizaliwa mwaka gani yule?
Babangu mzazi alizaliwa mwaka 1922. Akafa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2001. Ndio alikufa saa 1 usiku.
Na huyo mwingine?
Na kaka,
Na kaka alizaliwa mwaka 60, mwaka 59 alizaliwa kaka. Kwa hiyo akafariki mwaka 2001 mwezi wa 4 tarehe 2. Kwa hiyo tukazika tarehe 3.
mtu anaweza kujiuliza ni kwa nini mmeamua kwenda kuzika mikoani Dar es Salaam?
Anaitwa, tumeamua kwenda kuzika mkoani kwa sababu yani hapa Dar es Salaam itatokea tena zoezi kama ile, watatuambia hapa tunataka kujenga shule au tunataka tujenge sheli, njooni mchukue ndugu zenu, au barabara inapita, njooni mchukue ndugu zenu. Tena kwa usumbufu ambao tunaona tena tutasumbua tena hiyo hayo masalia, tukaamua ni vema tuombe serikali itusaidie kutugea ili tuweze kusafirisha kwenda kuhifadhi mkoani kwetu, kwa sababu kesho na kesho kutwa hili jiji linazidi kupanuka. Kwa hiyo itakuwa hivyo hivyo, watatuita tena, maana tunataka kupitisha barabara, itakuwa kazi bure. Unaona? Kwa hiyo tukaamua tupeleke mkoani. Tukaandika, wakaniambia niandike barua ya maombi, nikaandika, nikapeleka manispaa, manispaa wakanikubalia, ndio wamenipa majibu ya barua hii hapa mmeiona ya kibali cha kusafiri. Baada ya kuwatoa hao nani marehemu, mnapeleka wapi? Baada ya kuhamisha hapa, wakasema baada ya kuhamisha hapa tunawapeleka Mwanagati, kwa sababu hili sehemu imekuwa ni sehemu hatarishi kutokana na huu mto unazidi kupanuka, makaburi mengi yanaondoka. Siku zilizopita tulikuwa tumekuja kuokota masalia. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kutokana na hivi tunaheshimu maiti, tukaamua tuwaite ndugu mje kuandikisha, tuhamishe tupeleke Mwanagati. Kwa hiyo nikawauliza pale, sasa kama mimi nataka mnipe hiyo miili yangu niende nikuzika na kukujua mwenyewe, mna utaratibu gani au mnanisaidiaje? Wakasema hivi, kutoa pale chini kukupa wewe ni kwa gharama zao wenyewe, ila kutoa wakinikabidhi nitakwenda mwenyewe kuzika ni kwa gharama zangu, kama ni mkoani, kama ni hapa Dar es Salaam, kwa gharama zangu. Ila wao watanikabidhi tu, watatoa pale kwa gharama zao, ila nitaenda mkoani kwa gharama zangu. Malipo hamna, kwa sababu wanasema haya mazingira ni hatarishi, wanatusaidia tu kwa ajili ya mazingira hatarishi. Hakijengwi chochote, haipiti barabara wala shule wala jengo lolote. Wanatusaidia kutokana na nini? Mazingira hatarishi. Maiti nyingi huwa wanaziokota kwenye maji nani hawa mabwana afya na kuzihifadhi huko pembeni. Kwa hiyo kwa usumbufu kama ule, na wanaheshimu maiti. Kwa hiyo wakaamua kutuita ndugu kama ndugu ili tuje tunani tuandikishe na kufanyia kama hivi zoezi.
Zoezi zima la uhamishaji wa makaburi ambayo yako hatarini Kwenye eneo la makaburi yaliyoko Msimbazi hapa inaendelea vizuri na ni zoezi ambalo tulikuwa tunalitarajia kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa na athari kidogo kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wamehifadhiwa hapa, lakini kwa kushirikiana na serikali ya mtaa, kata na wilaya pamoja na jiji letu la Dar es Salaam tumefanikiwa sasa kuhamisha hizi kaburi ambazo ziko hatarini katika eneo hili la Msimbazi. Kwa hiyo kwa ukweli zoezi lilianza mapema tu ya mwezi huu na tulihakikisha kuorodhesha makaburi yote ambayo yako kando kando ya mto Msimbazi na tumefanikiwa kuwapata ndugu wote ambao wana makaburi ambayo yako hatarini kuondoka na mafuriko ya mto Msimbazi. Kwa hiyo ndugu wote wameitikia mwito huu na wako hapa kwa ajili ya zoezi hili, na kila mmoja amesimama kwenye eneo lake ambalo linamhusu ndugu yake ambaye amezikwa katika eneo hili, na kila mmoja amefurahia kwa sababu jambo lilikuwa ni changamoto kwa wale ambao walizika ndugu zao hapa. Kwa hiyo kiukweli familia au ndugu ambao wana ndugu zao ambao walikuwa wamehifadhiwa katika eneo hili wana faraja kubwa kwamba ndugu zao hawataweza kuondoka na mafuriko ambayo mara kwa mara katika kila mwaka yanaondoa ndugu hapa kwa kusombwa na maji.
Kaburi ya Vingunguti mtaa wa Butiama, na zoezi hili liliwashirikisha wananchi kwa sababu walikuwa na malalamiko mengi. Mto wa Msimbazi unazidi kutanuka na unachukua mili inaondoka. Kwa hiyo hatimaye tukakubaliana kwamba tuyahamishe haya makaburi. Kwa sisi kama jiji tukatenga bajeti ya zaidi ya milioni 23, tukaafodi gharama ya sanduku, usafiri pamoja na sanda pamoja na wachimbaji. Sisi lengo letu ni kuchukua makaburi haya na kwenda kuhamishia makaburi ya Mwanagati, na bahati nzuri familia zote zimekubali swala hilo kwa sababu hatuna eneo lingine zaidi ya hapo. Lakini tukasema kama mtu labda atachukua mwili wake atausafirisha mkoani au sehemu nyingine yoyote nje ya Mwanagati, ina maana gharama hiyo itakuwa ni ya kwake. Kwa wananchi wengi wameridhia makaburi haya kuhama na kupeleka Mwanagati. Na hapa tumetenga takriban kama siku tatu kuweza kumaliza hili zoezi, lakini kutokana na uharaka wa wananchi, kwa hiyo narudi ofisini kushauriana na mkurugenzi tuongeze vitendea kazi, bi maana waongezeke watu zaidi hapa ili mradi zoezi lile la muda mfupi sana, kwa sababu hizo siku tatu na ukizingatia kwamba wachimbaji wako 40, bi maana tunaweza tukavuka zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya ni kuongeza nguvu ya watu waongezeke zaidi ili tuweze kufukua makaburi kwa pamoja tuyaondoshe. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna mradi wa ujenzi wa bonde la mto Msimbazi na fedha zimeshapatikana na hivi sasa wataalamu wapo kwenye ile feasibility study. Sasa tukasema sisi kama wananchi hatuwezi tukasubiria mradi mkubwa wa ujenzi wa mto Msimbazi. La msingi ni kwamba tuyahamishe makaburi ili kuweza kunusuru miili ya wapendwa wetu. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo linafanyika hivi sasa.
Na takriban pana makaburi kiasi gani hapa?
Hesabu ya mwanzo tumepiga makaburi yapo 189. Lakini kwa hali ambayo tunaiona watu wanavyozidi kujitokeza, mwingine anakwambia alikopo hapa mtu, mwingine alikopo hapa, tutakwenda zaidi ya 220. Kwa hiyo lengo la kurudi ofisini ni kutenga sasa bajeti ya ziada kwa ajili ya hawa marehemu ambao wanaongezeka hivi sasa. Kwa hiyo kila mtu sasa yuko tayari kuhamisha haya makaburi na kupeleka sehemu ambayo salama salimini kule Mwanagati.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, na hilo ndo zoezi ambalo limefanyika hapa katika mto wa Msimbazi, eneo hili la Butiama Vingunguti. Zoezi hili ni kutokana na mafuriko ambayo yametokea katika eneo hili la mto Msimbazi. Mimi ni Jacqueline Malti, basi ungana nasi tena katika matukio mengine kutoka hapa TimesMajira TV.